Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu msikilizaji wa Sibuka TV popote pale ulipo, ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Dr. Suzana Bukuku. Mimi ni mama mchungaji, napatikana mkoa wa Mbeya, kanisa la EAGT Nzovwe Mlimani. Ninakusalimia sana na ninayo furaha kukuona siku ya leo ili tuweze kujifunza tena maneno ya Mungu. Na kabla sijaanza, naomba niombe Mungu. Baba, katika jina lako Yesu, ninakuita uwe msaada wangu tunapojifunza na kutafakari neno lako. Sante kwa ajili ya mtazamaji ambaye ananisikiliza sasa na popote pale alipo, natamka baraka juu yake. Naomba mlinde, mpe amani na shangwe ya rohoni na usikivu wa rohoni, na akuone wewe wala si mimi, kwa sababu neno lako ni uzima na ndilo tunalolitegemea. Bila wewe mimi siwezi na kuhitaji wewe. Kwa jina la Yesu ninaomba nikishukuru. Amen. Ndugu yangu msikilizaji, popote pale unaponisikiliza, niseme tena na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Leo tutajifunza somo zuri ambalo linasema Mungu wetu ni Mungu anayejali. Ni Mungu anayejali sana. Mungu anatujali, anajali maisha yetu, anajali familia zetu, anajali kazi zetu, anajali watoto wetu na vyote tulivyo navyo Mungu wetu anajali. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini tunajifunza hili somo kwamba Mungu wetu anajali? Ni kwa sababu kawaida mwanadamu ambaye yuko katika mwili huu wa kuharibika anakutana na misukosuko na matatizo ya aina mbalimbali. Wakati mwingine mtu unakuta anapitia mambo magumu sana, anaumwa, labda unakuta anapita katika hali kipindi kigumu cha uchumi, anapita katika mazingira magumu ya kukatisha tamaa, mazingira yoyote yale. Na mara nyingi mtu anatafsiri kwamba pengine Mungu amemwacha. Ukweli ni kwamba Mungu anajali sana na Mungu anakuwa hajamwacha, isipokuwa nyuma ya tatizo, nyuma ya misukosuko, nyuma ya changamoto nyingi, inakuwa tu ni ibilisi amesimama nyuma na kumpelekesha yule mtu, ikiwezekana aweze kukosea kabisa na kumwasi Mungu, akaacha kusudi la Mungu katika maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona Mungu wetu anajali, na tunajuaje kwamba Mungu anajali? Hilo tunaweza tukathibitishiwa na neno la Mungu ambalo linapatikana katika Yeremia 29 ule mstari wa 11 mpaka wa 14. Ningeomba tusome hapo. Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka ule wa 14. Neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya nyinyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunaona Mungu kwamba Mungu anajua mawazo anayotuwazia. Anatuwazia mawazo yaliyo mema. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, popote pale unaponisikiliza, kwamba hata kama unapita kwenye maeneo magumu ambayo yamkini wewe mwenyewe huelewi, rafiki zako hawakuelewi, jamii au ndugu zako hawakuelewi, lakini yuko Mungu anayekuelewa. Anakuwazia mawazo yaliyo mema. Unajua mwanadamu anaweza akamwazia mwenzie hata mawazo mabaya, akamwazia mawazo tofauti, akamwona huyu yukoje, huyu mbona anaishi hivi, labda kwa sababu moja mbili tatu, lakini sio Mungu. Mungu yeye siku zote anatuwazia mawazo yaliyo mema. Hata kama unaumwa sana, hata kama unapita katika changamoto ngumu sana, hata kama uchumi wako umedorora, hata kama afya yako imeshindikana, umeenda hospitalini, umekosa majibu, yuko Mungu Yesu wa Nazareti aliyekufa msalabani, yeye anakuwazia yaliyo mema. Jina la Bwana libarikiwe.
Unajua neno la Mungu ni uzima. Kwa Mungu anaposema anakuwazia yaliyo mema, wewe chukua hili jambo moja tu kwamba pamoja na haya yote ninayopitia, lakini yuko Mungu anayeniwazia mawazo yaliyo mema. Na hapo utaona Mungu akikusaidia na utaona Mungu ataweka mlango mahali pasipokuwa na mlango, atatengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Unaona, atakutokezea ufanisi mkubwa sana na ushindi mkubwa sana pale utakapomtazama yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Usiliangalie tatizo jinsi lilivyo, usiangalie ukubwa wa tatizo, usiangalie ukubwa wa changamoto, angalia ukubwa wa Mungu na uweza wake, kwamba unaweza kutatua yote ulio nayo. Haleluya, haleluya. Sasa hebu tuone baadhi ya milango na baadhi ya mambo ambayo Yesu mwenyewe alipokuwa duniani wakati huo kabla hajaenda mbinguni, alivyokuwa anawahurumia watu, alivyokuwa anawaonea watu huruma na kuwasaidia. Unaona kabisa kwamba Mungu alikuwa anajali. Na kwa sababu Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajawahi badilika. Yule Mungu aliyetenda mambo ya zamani ndiye ambaye anaweza kutenda leo na ndiye anayeweza kutenda hata kwako wewe unayenisikiliza. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusome maneno ya Mungu, tuone Yesu alivyowajali wanafunzi wake alipokuwepo hapa duniani. Hayo maandiko tunaweza kuyapata katika Mathayo 15 na ule mstari wa 32 mpaka wa 39. Mathayo 15:32 mpaka 39, nitasoma katika jina la Yesu. Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7 na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini, akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate makanda 7 yamejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume 4,000 bila wanawake na watoto. Akawaaga makutano, akapanda chomboni, akaenda pande za Magandani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, Yesu aliwahurumia hawa makutano waliokuwa wanamsikiliza, waliokuwa wanasikiliza neno lake. Lakini Yesu alipowaangalia aliwahurumia, akasema, nikiwaangalia hawa makutano sipendi kuwaambia waondoke warudi nyumbani kwao, wasije wakaanguka njiani wakazimia. Sasa jamani, mna chakula wanafunzi ili tuwapatie? Yaani Yesu anaposema sipendi kuona wanaanguka njiani wakaumia, wakazimia njiani, ina maana ni huruma. Ina maana Yesu anajali. Kumbe Yesu anajali hata watu ambao unakuta hawana chakula, wanahitaji chakula. Yesu anajali. Yamkini hata wewe katika maisha yako inawezekana umekosa chakula cha kawaida, umekosa unga, umekosa mchele, umekosa sukari. Yesu anajali. Yesu ukimwita kwamba Yesu ninahitaji hiki, Yesu atakusaidia. Kumbuka wana wa Israeli nao walipokuwa wametoka katika nchi ya Misri wanaelekea Kanaani, walifika njiani, kuna wakati wakatamani nyama. Walipotamani nyama wakasema, wakamwambia Musa, tupate wapi nyama? Mungu alitenda mpango wa ajabu sana. Akamwambia Musa, nitakupa nyama utakula pamoja na watu wako. Aliwapa kware ambao walikula, walikula, walikula na wakashiba. Kwa hiyo Mungu anajali sana. Usije ukafikiri Mungu anajali maisha ya rohoni tu. Mungu anajali hata ya maisha ya mwilini. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona hawa wanafunzi ambao Yesu aliwaangalia akawahurumia. Kwa hiyo ile mikate ikabarikiwa na vile visamaki vichache vikabarikiwa, watu wakala wakashiba, ndio wakatawanyika. Hapa tunaona upendo wa Mungu na jinsi Mungu anavyotujali. Hata wewe leo Shida ulio nayo, Mungu anakutazama kwa jicho la huruma, anakutazama kwa jicho la kujali, anatazama kwa jicho la kukusaidia, anataka akusaidie, hataki aone ukihangaika namna hiyo. Inua macho yako, muangalie Yesu, elekeza mawazo yako kwa Yesu, utaona Mungu anavyoweza kukusaidia. Kwa hiyo Yesu hapendi akiona watoto wake wanateseka. Yesu anahusika sana kwa mahitaji yetu ya mwili na ya kiroho. Yesu anajali sana njaa yako, anapenda ushibe. Haleluya, haleluya. Ule mstari wa 37 anasema wakala wote wakashiba. Mungu kumbe hapendi sisi pia tuwe na njaa. Njaa inapopatikana kwa kweli ni matokeo ya dhambi katika ile bustani ya Eden. Ndio maana tunakula kwa jasho, tunafanya kazi kwa jasho, tupate pesa, tufanye nini ili tuweze kupata chakula. Lakini kimsingi Mungu wetu anatupenda. Ni kama mzazi tu, hawezi kufurahia kuona watoto wake wanalala na njaa. Sidhani kama kuna baba ambaye anaufahamu na akili timamu na mama ambaye anaufahamu na akili timamu akaona watoto wake wanalala na njaa, yeye akawa anafurahia. Lazima huyu mama, lazima huyu baba atakuwa anaumia sana moyoni, na atatafuta njia, atatafuta kazi, shughuli yoyote ya kuweza kumsaidia, shughuli nzuri labda yenye kipato halali ya kupata pesa ili imweze kumsaidia aweze kuihudumia familia yake. Kama Mungu anaweza kama sisi waovu tunaweza kuwahudumia watoto wetu wakapata chakula, wakapata mavazi, wakapata mahitaji yao, je, Mungu wa mbinguni aliyetuumba ni zaidi? Yeye anatujali sana. Haleluya. Tuone tena neno la Mungu, tuone Yesu alipokuwa anawajali wanafunzi wake, alienda mahali fulani akawauliza, je, mna kitoweo? Naomba tusome hayo maneno ya Mungu katika kitabu cha Yohana 21 mstari wa 4 mpaka wa 6. Yohana 21. Yohana 21 na ule mstari wa 4 mpaka wa 6. Yohana 21 mstari wa 4 mpaka wa 6. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Haleluya! Ninampenda Yesu wa Nazareti. Jamani, Yesu anahusika mpaka na kitoweo, yani mboga. Unaona, Yesu akawaambia wanafunzi wake, mna kitoweo? Aliwakuta wamehangaika sana, wanavua samaki wapate kitoweo, lakini wakawa wameshindwa. Hebu wewe fikiria, baba anaenda kutafuta, anatafuta, anatafuta, amefanya vibarua, pengine amekosa pesa kabisa, anarudi nyumbani akiwa amesononeka, maana mke wake anatarajia apokee kitu aweze kupika, apokee kitu, lakini anasema mama, yani nimeenda nimekesha usiku kucha, hamna hata kitu, sijui tufanyeje. Lakini alikutana na Yesu. Yesu anawauliza, mna kitoweo? Mna kitoweo? Yesu leo anakuuliza wewe, una kitoweo? Si kitoweo tu, labda una kitu fulani, labda umekosa pesa hata ya kwenda hospitalini. Yesu anasema unataka uwe mzima. Umekosa chakula, Yesu anakuambia una kitoweo, una chakula. Hebu elekeza maisha yako, elekeza mawazo yako kwa Yesu. Ninapokufundisha somo hili, ninataka tumtumaini Mungu katika mahitaji yetu ya mwili. Tumwangalie Mungu, tumwangalie Mungu, tumuombe Mungu. Mungu atusaidie katika shida na matatizo tuliyo nayo. Ninajua unaweza ukawa wengine wana pesa za kutosha, sawa, lakini ninaongea na wewe ambaye unakutana na changamoto kama hivi ninavyofundisha. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaweza kukusaidia kabisa. Mungu anaweza kukutetea kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu akawauliza, je, mna kitoweo? Wakajibu akasema, la, hatuna. Ndipo akawaelekeza akawaambia, tupeni jarife upande huu mtapata samaki. Na walipata samaki, walivuta, wakashindwa hata namna ya kulivuta lile jarife kwa jinsi lilivyokuwa limejaza nini wale samaki.
Haleluya, haleluya. Mungu anajali hata kwa habari ya kodi. Tuone jinsi Yesu alivyowasaidia wanafunzi. Walikuwa wanadaiwa kodi, wanatakiwa watoe kodi, na Yesu mwenyewe atoe kodi. Unajua kuna kodi zingine ni halali kabisa. Unaweza ukawa una kibanda labda unauza vitu, unatakiwa utoe kodi serikalini. Ni vizuri ukatoa. Yesu anahusika hata hilo. Kwa Mungu nisaidie nipate kodi niweze kulipa. Sio kodi tu ya serikalini. Unaweza ukawa umepanga chumba, unataka kufanya biashara, labda una duka na nini, lakini mwenye nyumba naye anataka ulipe kodi. Unataka ulipe kodi. Ama umepanga nyumba ya kuishi, mwenye nyumba anataka kodi. Ni vizuri ukalipa, usianze kukimbia. Mlingane Bwana Yesu, mwambie Mungu, ninahitaji unitatulie haya matatizo, ninahitaji unisaidie. Kwa sababu sio wote waliojenga, wengine wanapanga wanaendelea na maisha, na wengine wana vibanda sokoni wamepanga wanaendelea na maisha, wanafanya biashara zao. Sasa Yesu anawasaidia wanafunzi wake hata kodi. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Yaani ni wa ajabu kwamba Yesu anafiti kila sehemu. Iwe ni chakula, ndio maana kwamba yeye ni chakula cha uzima, yeye ni maji ya uzima, yeye ni mkate wa uzima, yeye ni simba wa kabila la Yuda, akiunguruma maadui wote, wote wanaondoka, wanashindwa. Yesu ni mzuri sana. Tuangalie maneno ya Mungu, tuone habari ya kodi Yesu alivyowasaidia wanafunzi wake kwenye Mathayo 17 mstari wa 24 mpaka wa 26. Mathayo 17 mstari wa 24 mpaka wa 26. Neno la Mungu linasema hivi: Hata walipofika Kapernaumu, wale watoza nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni, wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru, lakini tusije tukawakwaza. Enendeni baharini ukatupe ndoano, ukatwae samaki yule azukae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli, ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Haleluya! Unaona, Yesu alikuwa anataka hawa watu wasifanyike kikwazo katika ile serikali ya Wayahudi waliokuwa nayo. Akasema, je, huwa wanatoa kodi wapi? Kwa wageni au kwa kina nani? Wakahojiana, akasema lakini tusije tukawakwaza. Kwa hiyo nendeni mkavue samaki. Yule samaki wa kwanza kwenye ndoana atakayezuka wa kwanza, mfungueni mdomo, mtakuta shekeli, mkalipe kodi ya kwangu, yani ya Yesu na ya wanafunzi. Kwa hiyo hata Yesu aliweza kulipa kodi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kumbe tunaona kwamba kuna vitu vingine kama wana wa Mungu tunatakiwa kulipa ili tusiwakwaze watu. Jina la Bwana libarikiwe. We, umepanga nyumba, lipa kodi kwa wakati. Ili uwe na amani na yule mwenye nyumba. Usianze kuzungusha zungusha, lipa kodi. Kama umeona kwamba unashindwa, nenda kaongee naye ana kwa ana kwamba Bwana nivumilie, kuna 1 2 3. Ndivyo watu wanaosafiri kwenda mbinguni tulivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wakati mwingine unaweza ukashindwa kabisa, nako pia mwambie Mungu. Mungu atakupa njia ya kufanya biashara, ya kufanya kazi halali, ukapata kitu cha kuweza kuwalipa wale wanaokudai ili usiwakwaze. Kwa hiyo Yesu anajali. Anajali, unaona, anataka kuwalipia, akamlipia Petro kodi, akalipa na ya kwake. Hii inaonyesha kabisa na sisi tunatakiwa tulipe kodi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu anaweza kutengeneza njia mahali pasipo njia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna kipindi Yesu alikuwa akituliza hata bahari. Tunaposema Yesu anatuliza bahari, ina maana Yesu anaweza kutuliza matatizo mbalimbali yanayoweza kumkuta mtu. Yanaweza kumkuta mtu, yakamkuta mtu, mtu akafadhaika, akashindwa, akaomba msaada kwa ndugu ikashindikana, akaomba msaada, akakopa hata mikopo mingi ikashindikana, lakini yuko Yesu anayeweza kutusaidia. Umewahi kupiga magoti ndugu yangu kwamba Mungu, nimetingwa na jambo hili, Mungu nina shida hii, ili Mungu aweze kukusaidia? Inawezekana kwa sababu Mungu wetu anajali sana. Haleluya.
Kwa hiyo tunaona ukisoma katika Marko 4 mstari wa 35 mpaka ule wa 41, tunaona Yesu alituliza upepo. Yesu alituliza dhoruba kali kwenye bahari ya Galilaya. Yesu ana uwezo wake juu ya vitu vya asili, kwa sababu kama aliumba bahari, akaumba upepo, ana uwezo wa kutuliza hata hivyo. Kwa kweli bahari ya Galilaya ni bahari ambayo ina upepo mkali sana. Yaani ina upepo mkali sana. Asante kwa Bwana Yesu kwa sababu niliwahi kufika katika bahari ya Galilaya. Nilipokuwa nimetembelea nchi ya Israeli, basi wale wenyeji wetu wakasema tuende katika bahari ya Galilaya, tukapanda pantoni ndogo, tukawa tumeingia mpaka kwenye ile bahari. Katikati ya bahari tulienda mpaka mwendo mrefu kidogo. Upepo ulikuwa ni mkali sana sana. Yaani mawimbi yanaenda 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 yanasukuma kale kachombo ketu, mpaka mimi nilikaa katikati pale nikaa naogopa. Nikakumbuka nikasema kumbe ndio maana na wale wanafunzi waliogopa ule upepo uliokuwepo pale. Kwa lakini Yesu alituliza ule upepo wa bahari, upepo wa mbisho. Upepo wa mbisho ni nini? Yaani ni matatizo yanayoweza kumkuta mtu. Unakuta huku upepo unavuma, huku upepo wa njaa unavuma, upepo wa magonjwa unavuma, upepo kwa watoto wanasumbua unavuma, upepo wa uchumi unavuma. Yote yanavuma, yanamwelekea huyu mtu. Anaona kabisa ni kama anakwenda kuzama, anakwenda kudumbukia, hana msaada. Lakini yuko Yesu ambaye anaweza kutuliza upepo wa mbisho katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Mungu ni wa ajabu. Mungu anajali sana. Mungu anajali sana. Mungu anajali sana. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Siku moja nilikuwa ninaenda kupanda maharage. Mimi ni mkulima, huwa ninalima pia. Sasa nikawa nimeenda mimi na house girl wangu, nikapanda mbegu, nikabeba mbegu, na kajembe kakupandia maharage, alafu na mtoto wangu mdogo alikuwa na mwaka mmoja na miezi kama mitatu, nikambeba mgongoni, nikawa ninaenda shambani kwenda kupanda maharage. Tulipoenda kupanda yale maharage, sasa nimefika tu shambani, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, ombea kwanza huyu mtoto, alafu ndio uendelee na shughuli ya kupanda maharage. Basi nikamwambia yule binti, kwa sababu yeye alikuwa hajaokoka, alikuwa ni mtu tu wa dini. Nikisema mtu wa dini, ina maana ni mtu anayesali lakini hana Yesu katika maisha yake, ila amezoezwa kwenda kanisani, amezoezwa nani. Kwa hiyo ndio hivyo, ila wokovu hakuwa nayo. Sasa nikaenda na yule dada nikamwambia, we binti, usishangae, mimi hata shambani huwa ninaomba Mungu. Akasema sawa mama. Kwa hiyo kwa sababu nilisikia sauti ya Roho Mtakatifu inaniambia muombee kwanza huyo mtoto. Shamba lingine la jirani kulikuwa na mahindi marefu, na shamba lingine mahindi marefu, na kwangu pale nilipanda mahindi moja moja, lakini kwa nafasi kwamba niweze kupanda maharage. Nikachukua mbeleko nikaitandika chini. Nilipoitandika chini, nikamchukua mtoto nikamlaza pale, maana alikuwa amelala usingizi. Nikapiga magoti, nikaanza kumwombea yule mwanangu. Kaambia Mungu, naomba umlinde huyu mtoto, naomba umsaidie ninapopanda maharage awe salama na mimi niwe salama. Nikamwombea sana mtoto kwa sababu nilielekezwa kumwombea mtoto. Nataka kukuambia kwamba Yesu anajali. Yaani Yesu anajali watoto wako. Yesu anajali maisha yako. Yesu anakujali wewe mwenyewe. Anajua unaenda kufanya shughuli gani. Anajua kwamba unaenda sokoni. Anajua kwamba unaenda kazini. Anajua wakati mwingine amekujali sana, amekuponya hata na ajali za magari, ajali za pikipiki. Mungu amekuponya ni kwa sababu anakujali. Anavyokujali hivyo anataka umtumikie. Haleluya, haleluya. Ndio maana leo ninakuletea hata ushuhuda huu wa kijana wangu ambaye alikuwa ni mdogo kwa umri huo. Unaona, nilipoomba nikamaliza kuomba nikasema asija nikakutana na nyoka, nikakutana na wadudu wakali huku wakamuuma mtoto, ngoja tu nimbebe mgongoni. Nikambeba mgongoni, nikafunga mbeleko. Kwa hiyo binti akaa anakata mashimo, mimi natupia maharage, natupia maharage, napanda, napanda, napanda. Lakini baadaye mtoto akanizidi uzito, nikaona ngoja tu nimshushe, lakini mbona ni peupe sana, mbona tumelipa kweli, tumelima vizuri kweli, nyoka akitokea popote siwezi kumwona. Nikamshusha yule mtoto. Nilipomshusha yule mtoto, baada ya dakika chache tu mimi nikaendelea kupanda maharage. Yeye yuko kwa nyuma akaa anashika nguo yangu, sasa anacheka sana, alafu ananishika nguo.
Unajua mama anaweza kuongea na mtoto hata kama hajui kusema. Mtoto alikuwa hajui kusema. Kwa ninapopanda yale manambo, niachie we mtoto, we baba niachie niendelee kupanda maharage, turudi haraka nyumbani. Namsemesha. Wamama wananielewa, wanaweza kaongea na mtoto hata kama hajui kusema. Kwa nikana msemesha, napanda yale maharage, napanda, napanda. Dakika 5 zilipita, kama dakika 5 namna hii. Baada ya muda nikashangaa, nikaona kimya. Kugeuka nyuma sioni mtoto. Nikasema mtoto ameenda wapi? Nikamuuliza yule binti, nikamwambia we binti, mtoto yuko wapi? Akasema mama, ulikuwa naye hapo hapo. Jamani, mtoto hayupo, ilibaki mbeleko, ilibaki baby show. Ninakwambia kitu cha kweli. Ndio maana mimi nimeona kwamba hebu ngoja nifundishe hili somo kwamba Yesu anajali sana. Yesu anajali, alijua nini kitatokea shambani. Kumbe mtoto ametoweka. Yaani sio kupotea, kwa sababu kupotea angeweza kutembea, alikuwa hajui hata kutembea. Yaani anatembea hatua zile, alianza tu ile tunasema tate, anaanza hatua moja hatua moja. Mtoto hayupo. Nikaanza kuita jina lake, we mwanangu uko wapi? Naita jina lake, naita jina lake, kwa jina la Yesu. Shetani achia mtoto wangu. Roho Mtakatifu ananiambia kazana kukemea. Shetani amenyakua mtoto wako. Huwezi kuamini ndugu yangu, lakini amini tu, kwa sababu mimi ninakwambia, siwezi kukwambia kitu ambacho sijawahi kiona katika maisha yangu. Nikawa nakemea kwa jina la Yesu, shetani achia mtoto wangu, kwa jina la Yesu shetani. Nakimbia shamba lote, nazunguka, naita jina lake, naita jina lake. Unaona, ninapoita jina lake nilikuwa naita we Johnny, we Johnny, njoo, we Johnny, uko wapi? Hawezi kuitika, hawezi kusema chochote. Unaona, kwa jina la Yesu achia mtoto wangu shetani, kwa jina la Yesu achia. Nilipoomba, nimeomba natetemeka. Binti hapo analia tu, anasema tutasema nini kwa baba? Tutasema nini sisi? Maana tumebaki na mbeleko, nimebaki na mbeleko, nimebaki na baby show. Ndio nakwambia Yesu anajali sana. Yesu alijua nini kitatokea pale. Baadaye nimeomba, nimechoka, nikitaka kukimbia barabarani nikaite watu waje kunisaidia, nasikia sauti inaniambia utakuwa umechelewa sana, endelea kukemea, endelea kukemea, kutumia jina la Yesu. Nikawa natumia jina la Yesu. Baadaye nimechoka, nguvu zimeniishia, nikasema tu Yesu, sauti ya chini ya kuchoka, ya kufadhaika, ya kuonyesha nahitaji msaada. Nikasema Yesu, nionyeshe mtoto alipo. Nikasikia shamba la pili, kati kati ya shamba, nikasikia mtoto alilia tu ng'aa, alivyolia tu sauti ile ya kitoto. Nilifuata ile ile sauti na pekua yale majani, sasa kwa jina la Yesu shetani achia mtoto wangu, kwa jina la Yesu shetani achia mtoto wangu. Hapo natafuta njia, natembea, nimedumbukia kwenye shamba la watu. Yule mwenye shamba alikuwa hajapalilia, majani na mahindi yalikuwa pamoja namna hii. Kwa hiyo mimi nimedumbukia kwenye shamba la mtu, nafuata tu usawa wa sauti. Nilipoenda, asante kwa Mungu. Unajua neno la Mungu linasema mshale wa Bwana haukosi kuwa na shabaha. Yaani Mungu alilenga ile nakemea kwa jina la Yesu, ile nakemea kwa jina la Yesu. Nilikuwa ninakwenda kama mshale. Nilipofika katikati ya shamba la yule mtu ambaye nilikuwa simjui, maana lilikuwa linapakana tu na shamba langu, nikamkuta mtoto katikati ya majani, akanyosha mikono namna hii kuonyesha kwamba ishara kwamba ni mbebe. Nikamnyanyua, nilivyomnyanyua nikamcheki, nikasema unasikiaga wanasema wanakata sijui ulimi. Nikamwangalia kwenye ulimi nikakuta yuko mzima, nikamwangalia kwenye masikio nikakuta yuko mzima, nikamvua kaptula nikakuta yuko mzima, nikambeba mgongoni. Nilifunga mbeleko, nilikaza. Nilikaza kwa sababu nilijua kama ibilisi anaweza kunyakua mtoto hata hapo hapo ulipo akapotea, ina maana hata kwenye mgongo anaweza kumnyofoa. Kwa hiyo nilifunga ile mbeleko kwamba wakimnyofolea mgongoni nione ile friction ya kumtoa mgongoni. Nilifunga mbeleko nikawa nacheka. Umewahi kucheka na Bwana Yesu? Siku nilikuwa ninacheka na Bwana Yesu. Nikasema we Yesu wewe, nacheka kabisa, nasema hey, yani we Yesu, ndio maana mimi nasema wewe Yesu siwezi kukuacha. We Yesu unanifanyia mambo makubwa ya ajabu, wewe unaniokoa, unanitendea mambo ya ajabu. Huyu mtoto leo asingepatikana, yani ningefanyaje? Ningesemaje?
Nikambeba mtoto, tukabeba na ile mbegu na vijembe vyetu, tukawa tunarudi nyumbani. Nimembeba mtoto alafu huku mgongoni nimeshikilia miguu namna hii kwamba wakimvutia juu mgongoni huku, basi mikono yangu niwe najua kabisa kwamba inachomolewa mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Ni ukuu wa Yesu, ni uweza wa Yesu. Oh, haleluya! Mungu wangu ninayemhubiri ni Mungu mkuu, ni Mungu anayejali, ni Mungu anayetenda mambo makubwa ya ajabu. Haleluya! Mungu alinitendea mambo makuu ya ajabu. Siwezi kusahau muujiza huo, siwezi kusahau matendo makuu ya Mungu alivyomwokoa mwanangu. Niliibiwa na shetani hivi hivi. Hujawahi sikia we watu wamepotea, hawaonekani. Wanasema alikuwa anacheza hapa, hatukumuona. Tukamwona amepita njia hii, tukamwona ameenda hapa, tulimuona na fulani. Baadaye hawaoni hata kaburi. Shetani anakuwa amemuiba, lakini yuko Mungu wa Israeli ninayemhubiri, Yesu anayeokoa, Yesu anayeponya, Yesu anayejali. Haleluya! Yesu alikuwa anajali familia ya Bukuku, alikuwa anajali familia yangu, anajali watoto wetu, anajali na hata wewe Mungu anakujali. Usilie, usiogope, yuko Yesu anaweza kukusaidia. Kwa hiyo tukarudi nyumbani, ikawa historia, nikawa nashangaa mpaka leo, nimeandika mpaka kwenye kitabu ushuhuda huo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wetu anajali. Mungu alijua kabisa huyu mama anakwenda kupanda maharage, lakini atakutana na 1, 2, 3. Njoo kwa Yesu, kaa kwa Yesu. Ukikaa kwa Yesu, Yesu anaona mbele. Ndio maana anasema nitawapasha habari hata mambo yajayo kwa habari za Roho Mtakatifu. Mungu anaweza kukusaidia. Mungu anaweza kukusaidia akakutoa pale kwenye dimbwi la mateso, kwa sababu Mungu anajali. Hata kama umelala kitandani miaka mingi kwa kuumwa, hata kama umekaa kwenye wheelchair muda mrefu, Yesu anajali. Anataka aiokoe roho yako, anataka akusaidie, anataka akusaidie, akutoe hapo, akufungue, akutoe katika vifungo ulivyofungwa. Haleluya, haleluya. Yesu anajali sana. Anajali hata kwa habari ya kifo. Tuone Yesu pia alijali mtoto wa mjane aliyekuwa amekufa. Yesu anajali, akamfufua mtoto wa mjane. Jamani, soma Luka 7 ule mstari wa 11 mpaka wa 11 mpaka 17. Hebu naomba tusome hayo maneno ya Mungu. Nataka tu nikuonyeshe jinsi Yesu anavyotujali. Kama Yesu anakujali, kwa nini usiwe wewe? Hata wewe Yesu anakujali. Yesu hana upendeleo. Kama alijali wengine, na sisi anaweza kutujali. Kama alisaidia wengine, na sisi anaweza kutusaidia. Katika Luka 7 mstari wa 11 nitasoma katika jina la Yesu. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Ilikuwa ni furaha kiasi gani kama maiti imefufuka, alafu anapewa mama, anaambiwa chukua. Hata ungelikuwa wewe, hata ningelikuwa mimi. Yesu anaweza kufufua vitu vilivyokufa katika maisha yako. Mungu atusaidie sana. Inawezekana katika mwili wako, inawezekana labda ini halifanyi kazi, figo hazifanyi kazi, moyo unaambiwa labda moyo umepauka, umepanuka, haufanyi kazi, mapafu yana ukungu, sijui damu imechafuka. Yuko Yesu anayejali. Inawezekana kabisa Mungu akakusaidia. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kukusaidia kabisa, akakuinua, akakutoa kwenye teso hilo, kwa sababu Mungu wetu anajali. Alikutana na huyu mwanamke mjane. Kumbuka mwanamke huyu hana mume. Mume wake amefariki muda mrefu.
Alafu ana mtoto wa pekee, mtoto naye anafariki. Ina maana mama tayari ashapoteza mume, tena anapoteza na mtoto, akawa analia. Huyu mwanamke hakuomba uponyaji kwa Yesu. Ukisoma katika Biblia hii, walikuwa wanatembea tu, lakini Yesu kwa sababu anajali, alivyomwangalia yule mama akaona masikitiko ya moyo wake, ndipo akasimamisha ule mkutano uliokuwa umebeba jeneza. Ambia simama, akaligusa jeneza, yule mtoto akainuka. Haleluya, haleluya. Leo Yesu akuinue katika shida yako kwa jina la Yesu. Leo Yesu ainue afya yako katika jina la Yesu. Leo Yesu akusaidie, ndoa yako inakwenda kufa, Yesu aifufue ndoa yako katika jina la Yesu. Yesu anajali ndoa yako, anajali kazi yako. Wengine wako tayari labda hata kufukuzwa kazini kwa hila, lakini Yesu anajali kazi yako. Hebu mpe Yesu maisha yako. Kimbilia kwa usalama kwa Yesu Kristo. Yesu ataweza kukusaidia. Yesu atakusaidia, hata kuacha kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona hata kwa habari ya kiu, wana wa Israeli waliona kiu jangwani walipokuwa wametoka katika nchi ya Misri wanaelekea kule Kanaani. Waliona kiu, lakini Yesu alienda akamwambia Musa kwamba upige huo mwamba ili uweze kutoa maji. Aliunyoshea tu mwamba fimbo, mwamba ukatoa maji. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo akauambia mwamba, mwamba ukatoa maji. Wana wa Israeli wakapata maji, wakanywa na mifugo yao wakanywa. Unaona, Yesu anajali hata kiu. Kiu yako ni nini? Kiu yako ni nini? Kwa mfano mimi kiu yangu ni kumtumikia Mungu. Kiu yangu ni kutembea maisha ya kumpendeza Mungu. Yaani hiyo ndio kiu yangu. Nataka nitembee kama Yesu anavyotaka. Nataka niishi maisha matakatifu. Nataka niishi katika wokovu. Hiyo ndio kiu yangu mimi, ndio hamu yangu. Nitembee maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa sababu najua hapa duniani napita. Napita kabisa. Kila mtu anapita, lakini neno la Mungu linadumu milele. Tutaishi wapi milele? Utaishi wapi milele? Kiu yako ni nini? Inawezekana unayo hamu, una kiu na mambo ya dunia hii, lakini mambo ya dunia hii ujue yanapita, yanapita kabisa. Kwa hiyo hebu umtafute Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako, atamaliza kiu yoyote ulio nayo. Utakapokuwa na shida, kwa sababu atakuwa yuko ndani mwako na anajali, atakusaidia. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni Mungu mzuri, ni Mungu mkuu, ni mzuri Yesu. Yesu ni mzuri rafiki yangu. Yesu ni mzuri msikilizaji wangu. Yesu ni mzuri mno. Yesu anaweza. Yesu anatenda mambo makubwa ya ajabu. Yesu anajali. Haleluya. Tuone hawa wana wa Israeli walipokuwa na kiu katika Hesabu 20 ule mstari wa 7 na wa 8. Hesabu 20. Hesabu 20. Yesu anajali, anajali sana. Nakosa lugha ya kueleza mpaka uelewe, lakini hebu Mungu na akusaidie kwa namna hii tu uelewe kwamba Yesu anakujali. Hesabu 20 mstari wa 7 mpaka ule wa 8, nitasoma katika jina la Yesu. Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Unaona, yaani Mungu anajali mpaka wanyama. Yaani Mungu anamwambia Musa, nenda kauambie mwamba utoe maji, uwatokezee maji wana wa Israeli. Wana kiu. Jamani, maji, mtu akiwa ana kiu huwezi ukampa hata soda, haitamsaidia. Kama ana kiu ya maji atasema ndio kuna soda, lakini nipe kwanza maji, kwa sababu maji ndio kitu cha asili ambacho Mungu alikiumba ili kiweze kumaliza kiu ya mwanadamu. Kwa hiyo Musa akauambia mwamba ukatoa maji ili wana wa Israeli wanywe pamoja na wanyama. Mungu anajali mpaka wanyama. Haleluya, haleluya. Kama Mungu anajali mpaka wanyama, wewe ni zaidi.
Wewe ni zaidi ya mnyama. Mungu anakujali sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo alitoa yale maji wakanywa. Hebu tuone kwa habari ya magonjwa. Kwa habari ya magonjwa, Yesu ni mponyaji. Yesu anaponya. Yesu anaponya kabisa. Yesu anaponya. Tuone Marko 1:40, mstari wa 40 mpaka 41. Napenda kusoma neno la Mungu kwa sababu tukisoma neno la Mungu ndio uzima wetu na ndio linatusaidia sisi kuelewa zaidi. Haleluya. Lakini maneno yangu tu, maneno matupu hayafai. Lakini yakichanganyika na neno la Mungu tunapata uzima. Marko 1 ule mstari wa 40 mpaka 41. Neno la Mungu linasema, akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Haleluya! Angalia, ameenda mgonjwa huyu mwenye ukoma. Kutibu ukoma ni kazi sana. Unaweza ukatibu ukoma yakapona majeraha, vile vidole vilivyokatika kama ni vya mikononi au miguuni vikapona hivyo hivyo vikiwa vimekatika. Lakini huyu aliponywa, ina maana uzima ukarudi kwenye vidole, kwenye mifupa, vidole vikaunga upya. Jina la Bwana libarikiwe. Mwenye ukoma alienda akasema, kama unataka naomba unitakase. Yesu akasema nataka, takasika, kwa sababu anajali, hataki aendelee aone unaendelea kuwa na tatizo, anataka akuponye aweze kukusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu wetu anajali. Kwa hiyo alimponya huyu mtu, alimponya akamsaidia, akasema kwamba nataka, takasika. Yule mtu akatakasika. Kwa hiyo Yesu anajali, hapendi kuona unateseka, hapendi kuona unahangaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilisafiri, nikawa nimeenda nikiwa binti mdogo tu, nilisafiri, nilienda mahali. Nilipoenda kwa ndugu zangu kule, nilienda kuwasalimia kipindi cha likizo. Ulikuwa mwaka 1979, matendo makuu ya Mungu. Hapo nilikuwa form 2. Nikaenda wakati wa likizo, ilikuwa likizo ya mid-term. Nilipoenda katika kijiji kile, kilikuwa kijiji cha mbali sana, kiko ndani ndani. Nikakuta kuna mzee mmoja alikuwa anaumwa. Pale nilipokuwa nimefikia nyumba ya jirani, mzee mmoja alikuwa anaumwa sana. Na mimi wakati huo nilikuwa nimeshaokoka, nina Yesu katika maisha yangu. Sasa nilipofika pale, basi mimi nikaa napita pita tu, nikaona yule mzee wanamtolea tu kigoda, anakaa anaotea jua. Kilichokuwa kinanishangaza, yani yule mzee hapa kwenye kidevu, hiki kidevu kilikuwa kirefu, kimerefuka namna utafikiria lina nini lile la ng'ombe, limerefuka namna hii. Sasa nasema huyu mtu ana kidevu lakini hili linyama mbona limerefuka sana? Alafu mdomo wake ulikuwa mwekundu sana, ulimi mwekundu sana kama pilipili, yani mwekundu sana, hawezi kuongea. Na yule mzee alikuwa ni mzee hajaokoka, ni mtu tu, ni watu tu wale ambao wanakaa kijijini hawajui hata Mungu wala nini. Sijui alikuwa dini gani, sijui ni mpagani na nini. Lakini nilipofika pale nikasema mimi ni binti ambaye nina Yesu. Kwa nini simwambie huyu baba kwamba Yesu anaweza kumponya? Kumbuka yule mzee walihangaika sana kwa waganga wa kienyeji, kwa madawa mbalimbali ya kienyeji, lakini hakuweza kupata uponyaji. Mimi nikafika pale nikamsalimia yule baba. Nilipomsalimia nikamwambia, babangu, kama utaniruhusu Yesu anaweza kukuponya, niruhusu nikuombee, alafu Yesu akuponye. Akasema tu niombee tu, kama unaweza niombee. Na alijua tu huyu ni mtoto tu, ni binti mdogo tu. Ni mzee alikuwa na miaka mingi sana, kama miaka 70 hivi, na mimi nina miaka kama 10 na kitu hivi, lakini nimeokoka, nina Yesu. Yesu anaweza kumtumia mtu wakati wowote, na Mungu anajali. Yesu alikuwa na, pengine nilienda likizo mahali pale kwa ndugu zangu, alikuwa anamuona yule mzee, kwa sababu anataka amponye, anataka amsaidie. Basi nikasema ngoja nimuombee huyu mzee. Neno la Mungu linasema tukiweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Nikaambia, baba, mimi ninakuombea. Nikaambia fuata maneno haya. Nikamtubisha, nikamfanyia sala ya toba. Nikachukua mkono wangu nikaweka pale kwenye lile kidevu lilikuwa limevimba, limeshuka kabisa namna hii, limening'inia kama la ng'ombe namna hii. Nikashika namna hii, nilikuwa naogopa hata kushika maana lina ukakasi kakasi namna hii. Lakini nikajikaza, nikasema Yesu niliye naye ni mkubwa, anaweza kumsaidia huyu baba. Nikashika pale, nikaomba, nikakemea, nikakemea, nikakemea kwa jina la Yesu, nikamwekea mkono juu. Basi yule baba nikaondoka, nikamwambia amini kwamba Mungu amekuponya. Mimi nikaondoka, nikarudi pale nilipokuwa nimefikia. Nilipokuwa nimerudi nyumbani, kesho yake asubuhi nikaamka. Kumbe Mungu ametenda mambo makubwa ya ajabu. Amemponya yule baba usiku ule ule. Kesho yake lile lote limenyauka mpaka kidevu kimeonekana. Haleluya, haleluya. Mpaka shingo inaonekana. Unaona Yesu anavyojali. Yamkini mimi nimetoa nauli yangu, nimeenda mpaka kile kijiji, nimeenda kwa maana ya kusalimia, lakini Yesu alikuwa na lengo la kumuona yule mtu ili aweze kumsaidia, ili aweze kumponya. Unaona, nilipoomba na kumweleza habari, nilipomwombea na kumweleza habari za Yesu Kristo, Yesu aliingilia kati maisha ya yule baba, yule baba akawa mzima kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo akawa mzima kabisa. Wakasema jamani, yule mtoto amekuja ametuombea yule mtoto. Watu wakawa wanakuja wanashangaa pale, wanasema huyu mtoto sijui amepata wapi madawa, anaweza yani ameomba tu eti mtu amepona. Yesu ana nguvu. Yesu ni zaidi ya madawa tunayoweza kuyaona. Yesu ana nguvu, ana uweza, na Yesu anajali. Akamponya yule mtu. Mimi nikawa na furaha moyoni mpaka leo nakushuhudia na wewe. Yamkini ndugu yangu umepita katika mateso mengi, umepita katika shida nyingi, lakini nikwambie tu kwamba siku ya leo sio bure wewe kukaa kwenye TV na kusikiliza. Ni mpango kamili wa Mungu kwamba Mungu anajali, Mungu anaweza kukusaidia, Mungu anaweza kukusaidia na kukuponya kabisa na kukutoa kwenye teso lako. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni Mungu mkuu, ni Mungu anayetenda mambo makubwa ya ajabu. Mungu anaweza kuwaokoa watu, hata majambazi, hata wahuni, hata walevi. Na pia ningependa kuacha mawasiliano yangu. Mawasiliano yangu unaweza ukanipata kwenye namba ya Voda 0754 552 889. Pia unaweza ukanipata kwenye akaunti ya YouTube, andika Dr. Mwalimu Suzana Bukuku, utanipata. Unaweza ukapata pia somo hili. Mungu akubariki sana. Lakini ningependa kuomba na wewe kwa yeyote ambaye unanisikiliza. Kwanza nianze na wale ambao wanataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Kama unataka kuokoka, nifuate maombi haya na uamini kabisa kwamba Yesu atakuwa amekuokoa. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Naomba uniokoe. Nimekukosea mengi. Kweli nimesikia neno lako. Wewe unajali. Naomba unisamehe kabisa. Nioshe kwa damu yako. Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakuahidi Yesu, nitakufuata wewe. Katika jina la Yesu nipokee niwe mtoto wako. Asante kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu ninaomba nikishukuru. Amen. Na wewe mwenye tatizo lolote, weka mkono wako kwenye moyo na kwenda kuomba. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mfalme wa amani, mfalme mwenye nguvu, mwangalie kaka yule, mwangalie mama yule, mwangalie kijana yule. Naomba umsaidie kwa sababu wewe unajali na una mpango na yeye. Ninaomba utokeze njia mahali pasipo na njia, kutana na hitaji lake, umsaidie Bwana. Ponya nyumba yake, ponya watoto wake, ponya ndoa yake, ponya kazi yake, ponya afya yake. Yesu wa Nazareti ninayekuhubiri, wewe ambaye ni wewe yule jana, leo na hata milele, ambaye hujawahi kubadilika, Mungu unaweza kuokoa na kuponya. Naomba umsaidie ndugu yule anayenisikiliza popote pale alipo, ukamtokezee njia na weka amani moyoni mwako katika jina lako Yesu. Achilia amani na furaha katika moyo wake, ili Bwana Awe mtoto wako na wewe uwe baba kwake na mchungaji mwema. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru, amen. Mungu akubariki ndugu yangu popote pale unaponisikiliza. Basi nikutakie baraka na siku njema. Amen.
EAGT. Sibuka TV.